Hii kazi una muda gani nayo sasa?
Hii kazi kwa sasa hivi, huu ni mwaka wa nadhani ni mwaka 18.
18.
Ya, 18.
Maeneo unaweza kukumbuka maeneo uliyofanyia hapo wapi Morogoro? Sasa hivi umetokea Morogoro, sasa maeneo mengine uliyofanya
Ni Morogoro.
Hii ni nini?
Kwa ajili ya kusafishia vidonda.
Hii tena ina damu. Inaitwaje hii?
Mimi naijua tu kwa zana ya kusafishia vidonda.
Uliipata wapi?
Nilinunua pharmacy.
Wapi? Hivi ni vifaa kwa ajili ya kushikia kizazi. Na hapa ina damu. Yawezekana huyu pia anahusika na utoaji wa mimba. Lakini aha. Hiki ni nini?
Hiyo ni damu.
Umeitoa wapi?
Nililetewa. Kuna mgonjwa alitoka Ikonda, kaleta hii kitu.
Kutoka wapi?
Akasema mimi nilikwenda kupima afya yangu, wameniambia sina magonjwa yoyote.
Yeye damu aliitoa wapi?
Katolewa kule kaja nayo huko.
Ngoja, unadhani ni rahisi Ikonda wakatoa damu wakampatia mgonjwa kaondoka nayo?
Kaweka huko. Sijajua, ila yeye kaniambia kitu kama hicho. Kwa sababu mimi naongea kile ambacho nimeambiwa.
Hasa alikuletea wewe nini?
Amesema mimi nihakikishe. Mimi nikamwambia mimi sina mashine ya kuikagua hiyo, sina.
Kwa nini ulihifadhi hapa? Tena umeihifadhi kati unavyovitaja kwamba vipo huko ni vyeti gani
ambavyo viko Morogoro.
ambavyo viko Morogoro? Tutajie tu.
Vile vyeti
Halo.
sitaki mimi kuvaa makosa zaidi ya matatu au manne.
Sawa.
Vyeti vile endapo kama vitakuwa vimeletwa, wewe si mganga utavijua.
Uko wapi? Uko wapi?
Wewe mpaka kufanya hii kazi ni kwamba wewe umeenda mafunzo ukapata vyeti.
Mtendaji, naomba hapa kwa
Usingepata vyeti bila mafunzo.
Naomba haya maelezo nikayatolee kule mbele. Kwa hapa, kwa sababu sasa tayari hata kichwa chenyewe, maana pale mmenikuta kidogo ninafanya nini? Lazima mtu uwe mkweli, mmenikuta nina. Kwa hiyo kichwa sasa hivi bado hakiko vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi hapa ulipo haujitambui.
Najitambua nusu, lakini mengine sijitambui. Ndio maana nasema hivi, maelezo mazuri kwa ajili nipo chini ya ulinzi. Twendeni kule mbele, nitaenda kunyoosha maelezo vizuri. Yaani sasa hivi naweza nikaongea kitu ambacho, kwa sababu nyinyi wenyewe ni mashahidi.
Haya, okay. Boxi unaloliona ni sindano ambazo tunaona ni mabomba ya sindano yaliyotumika kwa kuchoma watu mbalimbali na ni mengi. Inawezekana hapa yakafika 100 anafika hapa. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kwamba amechoma sindano watu wengi. Haya ndiyo tuliyoyabaini, hatuelewi yaliyotupwa. Hapa hii inaitwa cervical speculum. Ni chombo kinachotumika kuingiza ukeni kwa mwanamke ili uweze kuangalia kilichoko kule ndani. Kwa hiyo kikishafungwa kinabaki unaangalia mlango wa kizazi. Kwa hiyo hiki kwa maelezo tuliyoona hapa kinaoana na hivi hapa ambavyo ni vifaa vinatumika kutolea mimba. Aidha kwa mtu aliyeharibika mimba kusafisha, lakini kwa huyu hapa alikuwa anatoa mimba. Na tayari tumeviona hivi hapa vina damu, kwa sababu pia ana kipimo hiki hapa ambayo ni UPT, lakini vifaa hivi hapa tunaviona ni vya mifupa kwa ajili ya upasuaji wa mifupa, mtu aliyevunjika, namna ya kuunganisha mifupa. Hivi vifaa vyote hivi anavyo. Haya ni mabomba ya sindano, na hizi damu ni zile ambazo yeye amezifyonza kwa watu ya. Na hii hapa imetoka hapa na hii imetoka hapa, na hapa ameandika majina yao. Ni gani umefanyia
Mimi nilikuwa na tatizo tu la mkojo na mtoto,
na mkojo? Ehe, ukafanya operation gani?
nimewekwa mpira
Umewekwa mpira. Mpira bado unao?
bado nao.
Unao eh? Hao wote ni wataalamu. Naomba tuonyeshe mpira aliyokuweka.
Au tuingie ndani? Hapa uzuri wa kiume wote.
Kwa sababu wote ni wataalamu.
Wanaume wote wote wanaume.
Wanaume wote uzuri.
Wote ni aha, vizuri.
Aha.
Tutaingia ndani kuuona.
Unaona mpira huko?
Huu amekuwekea yeye.
Umetokea wapi wewe?
Mimi nimetokea wilaya ya Kilindi,
La Kilindi.
Tanga maana yake.
ni mzaliwa wa wilaya ya Kilindi mkoa wa Tanga.
Huku umekujaje?
Nilikuja kwa matatizo haya haya ya ugonjwa.
Aha. Ulipataje habari za huyu kwamba huyu ni mganga?
Za huyu kwamba Bwana Muhammad anatibu.
Huyu nilipata na watu kwamba hapo yupo jamaa ambaye anasaidia.
Ehe.
Bwana, ikabidi nije kanishughulikia.
Lini amekufanyia?
Unajua mgonjwa Mgonjwa tena, unajua huna hiari, unakwenda popote pale, unanielewa?
Lini amekufanyia? Na huna hiari, unakwenda popote, hauna wewe hauna tatizo. Haya, alikufanyia lini? Alikufanyia lini?
Siku kama ya nne leo, ya nne.
Leo siku ya 4.
Ndo amenihudumia mpaka kufikia hapa nilipo. Nilikuwa ni kulala tu, hata kujikunja nilikuwa siwezi, wala kukaa hivi ilikuwa
Ulipokuwa unatoka nani?
Ikonda.
Ikonda.
Na pale Ikonda wakasema yani hata ukienda Muhimbili labda watakusaidia tu uwezage kukaa tu kuhusu lakini
Ndio hicho atachoweza.
Sawa.
nashukuru mpaka sasa hivi kidogo naona mambo sio mabaya sana, hata mguu kidogo sasa hizi na nguvu hivi. Mmoja tena una nguvu, wakati waliniambia hiyo labda kama itatokea kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo naamini kusema huenda jinsi muda unavyozidi kwenda na kama huyu dokta atakuwa bado yupo, pengine uwezekano wa kutembea unakuwepo mapema.
Ndio.
Huyu mgonjwa ni huyu mganga, ni kweli tumemwona amefika, aliitwa na mtu binafsi kutibu mtoto wake aliyeangukiwa na mti, lakini baadaye aliendelea na matibabu kwa watu wengine.
Sasa sikiliza baba, uchungu wa afya haukusema haribu afya. Uchungu wa afya maana yake lazima upeleke mahali palipo sahihi. Hata kama una kesi, kesi yako ili iende vizuri lazima upeleke mahali palipo sahihi.
Lakini tumeona tiba zake kwa watu wanaotibiwa wanasifu, wanaona kama ni anafaa.
Sio, umenielewa?
Hata sisi kuna shangazi yetu ametokea Amani kule,
Usipopeleka mahali sahihi inakula kwako.
ametibiwa hapo siku mbili, amepata unafuu, alikuwa anatoka damu kila siku, amepona.
Yaani kwa kweli huyu dokta huyu, yaani kwa ufupi tunamshukuru, muda mwingine huwa anatusaidia sana, anasaidia. Hata mimi mwenyewe sijafika hapa, lakini nilisikia tu kwamba dawa zake nzuri, hata watu wanatoka huko wanafika hapa wanapata unafuu, mpaka anafikia sehemu anaanza kutembea, hata kazi hawezi kufanya, utakuta kweli kazi.
Si kama tumekuja na askari, si tuko usalama wenyewe, kwani kuna usalama mwingine? Kwa hiyo una wasiwasi kwamba sisi sio watu salama?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.